Karibuni kwa meza ya Jikoni Magic. Leo nataka kuonyesha jinsi mimi hujitengenezea mchanganyiko wangu wa masala ya pilau. Pia nitajaribu kuwajulisha mahali ambapo mimi hununua viungo hivi kama uko Nairobi, Kenya. Huu hapa ndio mkusanyiko wa viungo vyangu, na kile ambacho kinakosekana hapa ni cha mbegu za fennel na gilgilani au dania. Hii siku zilikuwa zimeisha, lakini ningekuwa nazo ningetumia kijiko kimoja kidogo. Haya sasa, moja kwa moja kwa viungo vyetu. Hapa niko na kijiko kimoja kidogo cha mbegu za jira au binzari nyembamba, star anise moja. Nilikosa kabisa tafsiri yake ya Kiswahili. Tafadhali kama kuna yule anaijua anaweza kunijulisha hapo chini kwa sehemu ya maoni. Kijiko nusu kidogo cha mbegu za pilipili manga, kijiko kimoja cha mbegu za uwatu yani fenugreek. Kawaida hiki kiungo kina ladha kali, lakini punde tu kinapopikwa hubadilika kiasi cha kwamba ladha na harufu yake inakuwa ya kupendeza sana. Na kwa wale ambao pengine hawatambui hiki kiungo kinafananaje, ndicho hiki hapa. Mbegu ndogo na ngumu kama mawe. Mbegu kama 12 hivi za iliki. Mimi hupenda pilau yangu ikiwa imekolea ladha iliki, kwa hivyo kama hauipendi hiyo ladha sana, basi tafadhali punguza idadi ya hizi iliki. Kungumanga, hiki kiungo huwa na pande ya nje ijulikanayo kama mace, sijui tafsiri ya Kiswahili ni nini, na pia pande ya ndani. Nilinunua kutoka Tuskys kama mwaka moja uliopita sasa. Kitu muhimu cha kukumbuka hapa ni kwamba kiungo hiki kiko na ladha iliyokolea sana kiasi cha kufanya viungo vingine vipotelee hapo, visitambulike kama vimeongezwa kwa chakula. Kwa hivyo tumia kiasi kidogo kabisa. Hivi ndivyo pande ya ndani inafanana, na ukishavunja kiasi ambacho unakihitaji, hakikisha unaweka kilichobakia vizuri ili kisiingiwe na unyevu unyevu. Pia unaweza tumia kungamanga kwa chai, na tayari nimeshaonyesha namna ya kuitumia kwa ile resipi yangu ya chai cha masala cha Kikenya. Haradali nyeusi yani black mustard seeds kijiko kimoja kidogo. Hizi nilinunua Nakumatt, na wakati mwingine mimi huzinunua Chandarana pande za Yaya Center. Miti ya mdalasini ambayo inapatikana kwa wingi kwa maduka mengi Kenya. Bay leaves ambazo nilinunua Nakumatt. Karafuu tatu. Mimi hutumia kiasi kidogo kwa sababu sipendelei ladha yake. Ongezea idadi ya hizi karafuu kama unaipenda ladha yake ikiwa imekolea zaidi ya hii. Haya basi, hivi ndivyo viungo vyangu kama mmeona, na sasa kilichobaki ni kuvisaga. Kawaida mimi huchoma hivi viungo kwa sekunde kama 20 ili ladha ikolee zaidi, lakini hii siku hapa nilisahau kufanya hivyo. Hii ndio saizi ya kungamanga ambayo nilitumia. Ukiweka nyingi ladha yake itazidi zingine. Kawaida mimi hupendelea kutumia mashine yangu kusaga viungo vyangu, lakini unaweza tumia kinu chako. Ukiamua kukitumia kinu, basi usiweke mbegu za uwatu kwa sababu ni ngumu sana, hazitasagika hata kidogo. Mimi huwa sipendelei ladha yake, hasa ukipatwa na bahati mbaya ya kuzitafuna. Mashine yangu huchukua sekunde 20 tu na masala yangu inakuwa iko tayari. Ukitaka kusaga masala yako zaidi ya hapa ili iwe laini au nyepesi sana, basi endelea kusaga kwa kama sekunde 10 zaidi. Baada ya kumaliza kusaga, ngoja kidogo ili vumbi ya viungo itulie kabla ufunue. Hatimaye haya ndiyo matokeo na yanapendeza kweli. Harufu yenyewe ni ya kuvutia kabisa. Ukizoea kujitengenezea masala yako kwa nyumba, itakuwa vigumu sana kurudi kununua ya duka. Huu ndio mkebe ambao mimi hutumia kuweka masala yangu. Si uoshi kwa sababu unatumika kuhifadhi masala pekee. Hauna kazi nyingine. Ni hayo tu kwa makala haya ya kutengeneza masala yangu ya pilau. Tafadhali nipatieni maoni yenu na vile mmeiona kwa sehemu ya maoni hapo chini. Hadi wakati mwingine kwa mapishi zaidi, Mwenyezi Mungu akitujalia. Ni mimi wenu Jikoni Magic, kwa heri ya kuonana.